Nimepata taarifa hizi na nilikuwa nafuatilia kwa karibu kitu gani kinaendelea. Niwape pole Nyarutuntu kwa maafa haya yaliyotokea, lakini na sisi wananchi inabidi tufanye jambo kwa upande wetu, kwamba kwa wale tunaojenga nyumba tuzingatie ujenzi ambao angalau hatusemi kwamba ujenge nyumba kwa mamilioni ya pesa, lakini uzingatie zile kanuni za msingi ili nyumba isiweze kufanya nini, kuezuliwa. Yaani haitakuwa na maana umechukua matofali, umepoteza muda wako, umepoteza na hela zako, alafu nyumba inakuwa inabomoka ndani ya dakika mbili. Kwa hiyo hata kama tunajenga kwa nyumba za bei nafuu, lakini angalau tukifuata zile kanuni za msingi ambazo ni lazima uzifanye ili uweze kupata nyumba ambayo ni imara, basi tuzingatie na elimu itaendelea kutolewa. Lakini pamoja na kuwapa pole, nitoe shukrani kwa jamii nzima Wananyarutuntu, kwa maana ya kwamba wenzetu walipopata maafa tuliwakimbilia, na hiyo ndio desturi ya Watanzania. Watanzania ni wamoja, Watanzania tunashirikiana, Watanzania tunapendana. Kwa hiyo upendo huu, umoja huu na amani tuliyokuwa nayo tuiendeleze, kwa maana mwenzetu mmoja anapopata tatizo tunakimbiliana na kusaidiana ili sasa watu wote waendelee na maisha yao. Kipekee ni washukuru viongozi kuanzia ngazi ya kijiji, kata, lakini na halmashauri, kamati ya maafa. Tangu mwanzo nimeanza kupata taarifa, mmekimbia, mkaja mkafanya tathmini, mkaja kuleta ushauri, tunafanyaje, mpaka tulipofikia hapa. Mmefanya kazi kubwa sana na kuweza kuona ni kitu gani kimefanyika, maafa yametokea kwa kiasi gani. Sasa imeweza kuwapa mwanya serikali lakini na wadau wengine kujua ni kitu gani cha msingi cha kusaidia. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyerwa Halid Nsekela kwa maana ya kwamba tulimpatia hizi taarifa na alikimbia kuona kwamba angalau wamepata shida, basi angalau waone kuna watu. Najua hata kama hutapewa chakula maisha yote, lakini angalau ukiona kuna mtu amekukimbilia unapata nini? Unapata faraja, unafarijika. Lakini pia kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha, tuendelee kuchukua tahadhari. Kuna nyumba zingine hazijamalizikia kubomoka, lakini zimeweka ufa. Kwa hiyo ni hatari sana kuenda kukaa kwenye hizo nyumba ambazo tayari unaona ina dalili ya kufanya nini? Ya kuanguka. Kwa hiyo kama una nyumba ya namna hiyo, tafuta namna, yani tusiendelee kukaa hapo nyumba ikaja ikakubomokea tukatengeneza maafa zaidi. Tunasema kwamba tumepata maafa, tumepoteza mazao, tumepoteza nyumba, lakini hatutegemei kupata madhara zaidi ya kuja kupoteza watu. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kuchukua tahadhari, mvua bado zipo, tutoke kwenye hizo nyumba ambazo tunaona zimelegalega. Lakini pia mkurugenzi wa halmashauri na timu yake nzima, mwenyekiti wa halmashauri, niwashukuru sana. Na ndio maana serikali iko hapa, iko bega kwa bega tangu imesikia kuna tatizo kama hili. Tumeendelea kufuatilia wananchi wapate maji, tumeendelea kufuatilia wananchi, wadau wako wapi, wananchi wapate chakula. Lakini leo hii tunakwenda kukabidhi mabati. Kuna nyumba ambazo zimeathirika kabisa, nyumba 12 ambazo mabati yake yaliezuliwa kabisa. Kwa hiyo tumekuja na mabati haya walau wenzetu wale ambao nyumba zao zimeathirika vibaya waweze kupata mabati, waende wakaezeke nyumba zao, waendelee na maisha yao. Tumetoa misaada lakini hatuwezi kusema inajitosheleza kwa asilimia nini? Kwa 100%. Bado na majirani watakuwa wameongezea cha kufanya. Kwa hiyo tuendelee kuwashika mkono wenzetu waliopata maafa, na sisi kama serikali tutaendelea wakati tunapoweza kuhakikisha wenzetu wanarudi katika hali yao.
Jina langu naitwa Pelagia Halisi. Kwa kweli misaada niliyopata tangu nipate maafa, ninashukuru kwa Mungu, nashukuru kwa nyinyi. Asanti sana kwa kweli. Leo nimepata na mabati, unga nimepata, sukari nina na nani mafuta, kila kitu napata.
Kwa jina naitwa Laurenti Halisi, huyu ni dada yangu. Mimi natokea katika kitongoji cha Kabanga B, kijiji Nyarutuntu, kata Nkwenda. Kwanza niwashukuru viongozi wote wote kuanzia kitongoji Ferdinand Kaberwa na mwenyekiti wetu wa kijiji pamoja na serikali yake, serikali yetu ya hii ya kitongoji, kijiji, wote nawashukuru sana, uongozi wote pamoja na mkuu wetu wa wilaya aliyefika hapa leo. Kwa kweli namshukuru, tumshukuru sote kwa kweli, na mimi na viongozi wote waliofika kwangu